Wewe. Oya, oya. Kwanza ngoja. Ngoja.
Mimi naweza kuwa wote.
Oya. Sikia, sikia. Sikia, ngoja tuende.
Mimi wote nawaweza hawa. Hawaniambii kitu hawa.
Hebu sikiliza. Kweli kweli. Sikiliza kwanza. Oya.
Yaani unasikia?
Oya, sikia. Ngoja kwanza. Ngoja, ngoja tu kwanza.
Wanasemaje nini? Ngoja tulia. Lakini labda niwaambie tu, niwakumbushe hapa ninavyoangalia wengi na waona dirisha dogo, labda yule mke yule pale mke anasema nani msomani mke nani wewe? Kumbe na nimejua mke huyu eh. Hey, labda nimkumbushe amesahau pale kwenye viwanja vya TCC Club tulifanya mashindano Azam, Simba na Yanga ya mashabiki. Umeona?
Azam akabeba mbuzi.
Tulia wewe unakumbuka, lakini kichwa chako bado hakiko vizuri, kwa hakina sahau. Hapa kuna watu hujawakumbusha. Tulicheza mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga waliibuka kwa ushindi 1-0, lakini ule ushindi walitoka wananyong'onyea mpaka fainali, wao na Azam wameshindwa kucheza kwa sababu walivyoingia ile fainali ni ubabaifu mkubwa, ubadhirifu uliofanyika.
Kwa mkushi.
Maana alikuwa mtu bado dakika 10 mpira kuisha, mtu kabakia na kipa mchezaji wetu anataka kufunga, mtu kaja nyuma kapiga bunda kimo cha mbuzi. Watu wa Azam wakasema hey, mpira wenyewe ndo huu. Hao wenyewe wakasema hatuchezi na Azam kwa sababu Azam alicheza na Mafaza pale, wakamuona kikosi chake, wao wenyewe wakanyosha mikono, hatuwezi tena kucheza na Azam, wapeni ubingwa kwa dhambi iliyotokea uwanjani. Mwamuzi walimchukua mshabiki wao. Kwa hiyo hii tunakwenda tuambiane kabisa, kwa sababu sisi wana Simba tunasema tunaenda kuwachenyeta, tunaenda kuwatafuna, tunaenda kuwakukusua, tunaenda kuwakilima. Kwa hiyo hakuna mchezo.
Imeisha, imeisha hiyo.
Kwanza wajue tuna ghadhabu. Sasa hivi tupo kwenye kipindi kigumu cha mpito, tunasema cha mpito. Kwa hiyo hasira zetu zote kama watatimia pale, wasilete mamluki, maana siku zile walichomeka mamluki, walileta vitoto vidogo vingine, vitoto vya 2016, 2016, 2015. Anaweza kuwa mshabiki, lakini je, ni wale tunaowajua sisi? Mwisho wa siku wanaenda kuokota mtihani. Wasiende kuokota mtaani. Tunakwenda tunajuana kabisa, we Mzalamu nani na nani, maneno yanakuwa mengi.
Tupo hapa. Tupo hapa.
Hawa wadirisha dogo hawajua, lakini ukimuuliza Abdalla Saidi Chekeche Sekeli atakwambia mido ya mpira iko wapi.
Ili tatizo.
Unaweza ukashangaa. Na wakaribisha mashabiki wote wa Ngogwe na wa Simba waje kumwangalia Mzalamu. Wanasemaga Mzalamu ana tumbo, alafu baadaye watasema bwana kile kitambi chake unafiki, sijui kiko wapi hapa uwanjani. Wataenda kukiona ile. Hata mwalimu Yanga siku moja alileta jeuri, tukaenda sehemu moja kufanya interview, tukapewa ball pale. Bwana, hebu pigeni control ball, alafu kila mtu afanye madoido. Mwisho wa siku wallahi kataka kuvunja maspika ya watu. Jaribu tena, labda hiyo umekosea bahati mbaya. Kwenye mpira kuna kukosea, jaribu tena, akapewa. Baraka nakwambia wallahi ungekuwepo ungecheka mpaka ungelia. Lakini ile clip ipo, naweza kukuonyesha.
Ona, hatujaiona.
Haujaona, nitakuonyesha leo hii umjue Mzalamu wa Simba ni nani.
Hatujawahi. Hatujawahi. Si wewe.
Napiga danadana huku napiga magoti, mpira haujadondoka na inuka nao.
Umemaliza.
Nimemaliza nini?
Umemaliza.
Nakwambia wewe.
Wewe sikiliza.
Wewe hujacheza hata mpira. Mimi zamani wakati nacheza niko Panama tunacheza ligi ya jamii. Kila faulo watu aende yeye.
Kabla hujanifuatilia, sikiliza. Sikiliza, ingia YouTube, ingia YouTube.
Kila nikipiga imepiga kwenye kwapa ndani.
Nenda ka Google Uchebe Yanga ni nani? Umenisikia? Enzo Maleseka anatafuta nini?
Tutakuona. Mzalamu anasema, sijamaliza, ndo nakaribia kumaliza.
Niende pale. Sikiliza, umemaliza.
Mzalamu anasema zitendwa mbali zilongwa mbali. Tarehe 21 hapo tupo karibu, tutaenda kuonyeshana nani zaidi. Asalamu alaykum.
Mzalamu, naomba kukuuliza Mzalamu. Naona unaendelea kunenepa, una furaha. Unaitoa wapi furaha? Hali ya kuwa una migoli ya Simba, migoli ya Nado.
Labda kuna sehemu sijapita, ngoja basi, subiri kwanza, subiri kwanza. Au mnataka tuweke box hapa hapa?
Ngoja kwanza, ngoja.
Maana mimi nawaweza nyie wote.
Ah, toka hapa bana.
Kwanza nishukuru waandishi, nishukuru na ndugu zangu wote ambayo tumeweza kukutana kwa umoja wetu uliopo hapa. Hili jambo sio dogo, hili jambo ni kubwa, lakini pia niwashukuru Mafia Boxing, lakini na watu wa Damu Salama, kwa sababu tunaambiwa hata kwenye vitabu vyetu vya Kikristo na Kiislamu kutoa damu ni jambo la thawabu. Yaani ukitoa damu Yaani ukitoa damu kwa mtu ina maana umeokoa maisha yake, lakini unaweza kuweka benki yetu ya damu iko ndogo sana. Umeona? Sasa tukiweka, kuna watu ambao wanapata ajali na ajali Mungu anaweza kufanya hapo hapo, huenda akapatikana mdogo wako au nani, lakini wewe leo ukihamasisha kutoa damu na benki ikawa na damu pale hospitali yoyote, akawa mgonjwa kafika, kwanza kabla ya kutaka damu anatoa kule kwanza, wanamwekea, wanahakikisha yuko salama, alafu mambo mengine yanaendelea.
Kabisa.
Uongo uongo?
Uhalisia, uhalisia.
Uongo kweli Fumau? Lakini hapo hapo unapotoa unapata thawabu. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, tujitokeze kwa nguvu sana kwa ajili ya kuweza kufanikisha ibada hii na kujipatia thawabu yako, fungu lako. Unaweza kule mbele kuna kuwa na hesabu. Unaweza ukawa na thawabu 10, dhambi 10, 50-50. Ukiwa na 11 huku, ile damu unayotoa ukipata huku utakuwa na zaidi. Kwa hiyo jambo linakwenda.
Tumekutana leo influencers wa mpira wa miguu kwa maana Tanzania Sports Influencers Promotion, tukiwa tumekaribishwa na Mafia Boxing Promotion katika maeneo haya kwenye ukumbi wao ambao unapatikana hapa Magomeni sokoni. Sisi kama mashabiki wa mpira ambao tunaongea mpira kila siku, tumeamua kutengeneza jambo kubwa ambalo tutakwenda kulicheza tarehe 21 ya mwezi huu wa 12 katika uwanja wa KMC Complex, mechi ya watani wa jadi ama tunaita mashabiki dabi, ambayo mashabiki tunaoongea kwenye vyombo vya habari kwa maana mashabiki tunaojulikana influencers, tutakwenda kucheza mechi kwa ajili ya kuchangia damu. Yani lengo ni kuchangia damu kwa ndugu zetu ambao wamepoteza damu na sisi wenyewe, kwa sababu haya maisha kuna wakati unaweza ukawa unahitaji damu kwa mgonjwa au mwenyewe ukapata matatizo yote. Kwa hiyo mechi tunaenda kuicheza tukiwa tunashirikiana mashabiki wa Simba na Yanga. Tutacheza mechi hiyo ambayo tutaipiga tarehe 21 mwezi huu katika uwanja wa KMC Complex. Tunawakaribisha mashabiki kuweza kutusapoti tukiwa tumedhaminiwa na Mafia Boxing Promotion pamoja na Benki ya Damu. Tutafanya shughuli hiyo tarehe 21. Karibuni sana.
Mapema ashike, kwa sababu mimi nitakuwepo na mume wangu atacheza. Mume wangu mimi anacheza beki.
Waambie nilipokupata wapi?
Na mpira na ubonda tu. Kwa sababu nimempenda, anapenda boli na anajua mpira. Na hiyo siku jamani, nawaomba mama, mimi niko tayari kumsupport mume wangu asiniumizie, maana nitapata kazi ya kumkanda.
Mashallah, mashallah.
Kwa hiyo hata
Ona mia.
mimi nimeolewa na mtu wa Yanga. Mume wangu ni Yanga, mimi ni Simba. Kwa hiyo hiyo siku nitakuwa upande wangu wa Simba, lakini yeye si atakuwa Yanga. Akipata vidonda lazima mimi ndo nitamuuguza. Kwa hiyo wote naomba wamama wote
Hiyo siku wa Yanga.
Hiyo siku jamani, hiyo dabi ya mashabiki wa Simba na wa Yanga, tunaomba tujitokeze kwa wingi sana, kwa sababu ni weekend. Una yani ni mtoko, sababu mpira kama ni mtoko tu, kama unaenda bichi, unaenda sehemu zingine zozote zenye starehe. Kwa hiyo hiyo siku tunawaomba mama tujazane pale, kwa sababu mpira sasa hivi umeingiliwa na mama, tunapenda boli. Mimi nimeacha nyumbani kunyonyesha mtoto, nimekuja hapa Mafia Box ndio wadhamini wetu, tupo katika ukumbi mzuri sana. Na enjoy. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi. Nimemuona Fumau anajitapa sana, anasema kwamba eti mzee Mzaramo tu ana boli. Mimi namjua vizuri mzee.
Unanijua?
Namjua vizuri.
Dada, unanijua habari zangu eh?
Yaani namjua vizuri. Namuomba tu Fumau hiyo siku mke wake akae pembeni amwandalie na maji ya moto.